على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
واللعن على أعدائهم أجمعين. أولا أردت أن ألقي الكلمة بالسواحلية، ثم قلت في نفسي الأخطاء كثيرة ولا يكون الخطاب خطابا جميلا وقد يثير الضحك والفرح هذه الأخطاء. ثم قلت نحن بعيدون عن أيام 10 محرم وقريبون من أيام العيد، فلا بأس بالفرح والضحك. فلذلك قررت أخيرا أن ألقي بالسواحلية. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, siku ya 10, tulipata habari mbaya mbaya sana, tukio chungu na gumu zaidi katika maisha yangu au maisha yetu lilitokea. Kiongozi mkuu wa umma wa Kiislamu aliuawa shahidi. Mioyo ya mamilioni bado imejaa huzuni na majonzi na haijapata utulivu. Mimi na wafahamu marafiki wengi kama wakiona picha ya kiongozi au wakisikia sauti yake ni ngumu kwao kujizuia kulia, wanalia. Baada ya shahada yake mimi sikuwahi kuangalia hata hotuba moja ya hotuba zake. Miezi mitatu imepita, lakini kila usiku bila kukosa, kila usiku mamilioni wanakusanyika katika mitaa ya miji ya Iran, wanamwomboleza kiongozi wao anayeitwa sasa Alimamu Shahid, na wanataka kisasi damu yake. Si nchini Iran pekee, watu wengi duniani katika nchi mbalimbali walifanya hafla za maombolezo. Hata sasa wapo Wairaki wengi katika Iran na walipiga maukib ili kuwahudumia waombolezaji. Mazishi ya kiongozi yatakuwa mazishi makubwa zaidi katika historia ya binadamu bila shaka, kwa sababu sisi tulihudhuria mazishi ya Haj Qasim na mazishi ya Ayatollah Raisi. Mamilioni walihudhuria katika Tehran, Qom, Mashhad. Shahada ya kiongozi inshallah itakuwa mwanzo wa harakati adhimu dhidi ya maadui wa Uislamu. Siku ile, siku ya 10 ya mwezi Ramadhan, mimi nilikuwepo Kerman, ndi kusini wa Iran, kusini kwa Iran. Nilienda tabligh ya mwezi Ramadhan, nilifanya tabligh katika shule za sekondari.
Siku ile saa kabla ya shahada ya kiongozi, mimi nilitoa hotuba kuhusu tafsiri ya baadhi ya aya za Suratul Ahzab. Nakumbuka kabla ya hotuba mimi niliangalia kalenda ya nasaba au matukio ya mwezi Ramadhan, matukio ya kidini katika historia ya Kiislamu. Niliona siku ile yapo matukio mawili muhimu katika historia ya Kiislamu. Matukio mawili, moja la furaha na jingine la huzuni. Mwaka 60 katika takwimu al-Hijri, kundi la kwanza la barua kutoka kwa watu wa Kufa limefika Makka. Al-Imam Hussein alayhi salam alipokea barua za watu wa Kufa, barua ambazo zilitangaza utayari wa Kufa kuwasaidia Imam Hussein alayhi salam. Wao walimwalika Imam Hussein alayhi salam katika Kufa na walimtamka awe kiongozi wa mapinduzi yao dhidi ya utawala dhalimu wa Yazid. Wengi wa watu wa Kufa walimpenda Imam Hussein alayhi salam, walikuwa na mapenzi kwa Ahlul Bait, walikumbuka utawala wa Ali alayhi salam na walilinganisha baina ya utawala wa Bani Umayya na Ahlul Bait. Lakini kwa bahati mbaya, nini hatimaye ilitokea? Mwisho wa tukio hilo ulikuwa msiba kubwa zaidi katika historia ya Kiislamu, katika historia ya binadamu. Hii ni tukio moja. Jingine, katika mwaka nane wa kalenda ya Kiislamu ya Kihijra, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad
aliondoka Madina akiwa na jeshi kubwa la Waislamu kuelekea upande ambao haukujulikana. Baadhi ya masahaba walijaribu kumuuliza Mtume kwa njia isiyo moja kwa moja, tunaenda wapi? Lakini Mtume akawajibu. Siku kadhaa zimepita. Baada ya siku kadhaa walifika wapi? Makka. Waliondoka Madina, sasa walifika Makka na waliteka mji Makka. Fathu Makka ilitokea. Fathu Makka ni miongoni mwa ushindi na mafanikio makubwa katika historia ya Kiislamu. Maadui makubwa na makali walishindwa katika vita hivi, na baadaye hawakuwahi kuchukua hatua ya kijeshi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi siku ile siku ya 10 ya mwezi Ramadhan, matukio mawili muhimu yalitokea. Katika moja, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilisafishwa kutoka na masanamu. Masanamu yalivunjwa na kutupwa chini. Katika tukio lingine, Watu walimwaga damu ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ardhini, na waliohusika katika matukio haya mawili wote walikuwa Waislamu, wote waliswala, walifunga, walisoma Qur'ani, walifanya hija. Sauti ya Allahu Akbar ilisikika kwa nguvu katika matukio hayo mawili. Tofauti ni nini? Kundi moja walimfuata kiongozi, imamu wa haki wa zama zao. Nyingine walimwasi, walisimama dhidi ya amri yake. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzawadie taufiki ya kuwafuata Ahlul Bait na viongozi wa dini. Kabla ya karibu miaka 20 mimi nilipata taufiki ya kwenda haji. Pale nilizungumza na Waislamu wengi kutoka nchi mbalimbali. Wengi wao walikuwa hawaridhika na hali ya jamii ya Islamu, jamii ya Kiislamu katika nchi zao. Niliwauliza tatizo ni nini? Asilimia kubwa walinijibu ukosefu wa uongozi ndio kiini cha tatizo. Hii ni sahihi, mimi nakubali, lakini kuwepo kwa kiongozi peke yake hakutoshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapeleka zaidi ya 100,000 manabii, yani watu bora kuliko wote, wacha Mungu, waadilifu. Mwenyezi Mungu aliwachagua kama viongozi wa jamii ya binadamu, lakini asilimia gani ya wanabii walifuatwa na watu? Nabii Isa, nani walimfanyia uadui? Waliwabudu sanamu? Waliwabudu nyota, mwezi au jua? Hapana. Bani Israel ambao walimwabudu Mwenyezi Mungu, walifanya sala na zaka, hao wenyewe walimchukia Isa, walimfanyia uadui, walimsumbua. Kiongozi alikuwepo, lakini watu hawakumfuata. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, baada ya miaka 25 alifikia ukhalifa dhahiria, khilafa, na kwa miaka 5 tu, lakini watu hata waliompenda, mimi sizungumzii waliomchukia, hata waliompenda, waliomwasi, kiasi kwamba katika hotuba yake maarufu inaitwa Khutbatul Jihad, baada ya kulinganisha baina ya jeshi lake na jeshi la Muawiya, baada ya kuzungumza kuhusu ujuzi wake wa kijeshi na uzoefu wake, hatimaye sentensi la mwisho ni nini? Sentensi ya mwisho ni nini? Walakin la ra'ya liman la yuta.
Kiongozi wa umma Imam Shahid, kabla ya shahada yake, miezi michache kabla ya shahada yake, alitoa ujumbe muhimu kwa umma wa Kiislamu. Sehemu ya ujumbe huu inahusika na maulama na mashekhe. Daima kiongozi alisisitiza jihadu tabyin, jihadi ya ufafanuzi, kubainisha, kufikisha ujumbe. Jihad ina nyanja mbalimbali. Mwanajeshi lazima achukue silaha apigane na maadui katika medani ya vita, au watawala, rais, mawaziri yake, wao jukumu lao ni tofauti. Jihadi yao ni jihadi ya kiuchumi. Wao lazima kuzidisha nguvu ya kiuchumi ya taifa la Kiislamu. Watu wote wanao jukumu la kusaidia kifedha Jabhatul Haq. Kwa hiyo Quran inataja jihadi ya mali na jihadi ya nafsi. Lakini maulama, makhatibu, wanazuoni wa dini, wao lazima wafanye jihad kwa elimu yao na kwa maneno yao. Kama sisi hatu wafikishe wanajamii ujumbe wa ukweli, basi maadui watabadilisha ukweli, watapotosha ukweli, wataficha ukweli. Mfano, katika vita vya pili vya dunia, sisi sote tunajua Hitler, kwa Adolf Hitler na washirika wake waliwaua watu wengi sana. Sisi tumepokea habari nyingi, ripoti nyingi, taarifa nyingi za uhalifu wao, lakini watu wengi duniani hawajui nyingi kuhusu uhalifu wa Uingereza na Marekani katika vita hivi. Mabomu ya nyuklia mawili yalitupwa Japan na Marekani. Miji ya Ujerumani kama Dresden, raia, mimi sizungumzi wanajeshi, raia wengi waliuawa kutokana na mashambulizi ya mabomu. Idadi ya raia waliuawa katika Ujerumani, raia ni sawa na raia waliouawa katika Soviet Union. Na Soviet Union ni kubwa sana kuliko Ujerumani. Hata baada ya vita kumalizika, raia wengi wa Ujerumani walikufa kwa sababu ya njaa iliyosababishwa kwa makusudi na Marekani na Uingereza. Basi watu duniani daima wanazungumzia uhalifu wa Hitler, lakini Churchill na Roosevelt hao wanaheshimiwa kama viongozi shujaa ambao walipigana na Hitler kwa mfano. Wote ni shetani, si Hitler peke yake, lakini watu wanamuona Hitler kama shetani. Hii ni kweli, jambo ni kweli, lakini wanaona wawili hawa kama viongozi wema. Hii inaonyesha umuhimu wa jihadu tabiin. Katika Afrika, Mussolini, waziri mkuu wa Italia, aliwaua watu wengi, baadhi kwa kutumia bomu ya chemical, mabomu ya chemical, baadhi nyingine kuwatupa kutoka kwenye ndege, baadhi nyingine kuwakandamiza.
Chini ya magari ya kijeshi, maelfu aliwaua maelfu. Lakini iko picha maarufu ya Mussolini katika Afrika, kaskazini mwa Afrika, anapanda farasi akishika upanga na anajiita Hamil Islam, mlinzi wa Uislamu. Na kwa bahati mbaya walikuwepo baadhi ya maulama kaskazini mwa Afrika waliomwita kwa jina hilo. Hii ni aibu. Kama sisi hatufanyi jihadu tabyin, ukweli utasaulika au utapotoshwa. Kabla ya siku chache mimi katika Nairobi nilipanda taxi, na baada ya dereva baada ya kuelewa mimi natokea Iran, aliniuliza kuhusu mambo ya Mashariki ya Kati. Hakujua kwamba katika Palestine hao Waisraeli hawakuwepo pale kabla ya miaka 80. Yule alifikiri kwa sababu katika Biblia Israeli limetajwa, basi hao ni wao wenyewe. Katika karne ya 21 iko koloni moja duniani, hii ni Palestine. Kabla ya vita vya pili vya dunia, nchi nyingi zilikuwa chini ya ukoloni. Alhamdulillah, baada ya vita nyingi zilipata uhuru, ardhi zilirejeshwa, lakini nchi moja imebaki chini ya ukoloni. Waafrika wameonja uchungu wa ukoloni, basi wao wanaelewa vizuri mateso ya Wapalestina. Lakini baadhi ya nyakati tunaona sauti ya Al-Idala katika Afrika si sauti ya juu kuhusu mambo ya Palestina. Hii inaonyesha sisi kama maulama tunayo wajibu ya kufikisha ujumbe wa haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzawadie tawfik ya kuwafuata Ahlul Bait na kufikisha ujumbe wao kwa jamii ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.